Wayanha ahlu sunnati wal jamaa anil jidali wal khusumati fi ddin, wanakataza ahlu sunna wal jamaa mjadala na ugomvi katika dini. Idh qad hadhara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min dhalik, kwani Mtume sallam ametahadharisha hayo. Fa fi sahihain anin nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala iqra'u al-Qur'an ma talafat alayhi qulubukum fa idha ikhtalaftum faqumu anhu. Iqra'u al-Qur'an, someni Qur'an, ma talafat alayhi qulubukum, muda wa kuungana juu yake nyoyo zenu. Someni Qur'an, ma talafat alayhi qulubukum, muda wa kuungana juu yake nyoyo zenu. Fa idha ikhtalaftum, mkisha tofautiana, faqumu anhu, basi simameni muiache hiyo Qur'an kama mtatofautiana. وفي المسند وسنن ابن ماجه وأصله في صحيح مسلم عن عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج وهم يختصمون في القدر. Mtume sallam alitoka na huku masahaba wanagombana katika masala ya qadar. Fakaannama yufqa'u fi wajhihi habbu rummani min alghadab, kama kwamba alitobolewa Mtume katika uso wake zile tembe za rumani kwa ghadhab, kwa sababu ya kuchukia. Rumani mnajua komamanga, kama zile tembe tembe zake ziko juu ya uso wake kwa ghadhab, kwa kukasirika. Qala bihadha umirtum, nyinyi mmeamrishwa kwa hili, mmeamrishwa kwa hili mje mukhtasimiane, mgombane. Au lihadha khuliqtum, au alisema je, hili ndilo mliloumbiwa la kufanyana mijadala na kugombana katika masala ya qadar. Tadribuna alqur'ana ba'dahu biba'd, mnaipiga Qur'ani baadhi yake kwa baadhi nyingine. Bihadha halakatil umamu qablakum, kwa hili ndivyo ulivyoangamia umma, zilivyoangamia umma zilizokuwa kabla yenu. Hivi hivi ndipo zilivyoangamia umma zilizokuwa kabla yenu, jambo la kugombana na kukhtasimiana katika qadar au katika masala yoyote ya dini. Bal jaa al-khabaru bi anna al-jidala uqubatun min uqubati llahi fil umma, imekuja hadithi kwamba mjadala ni adhabu katika adhabu za Allah kwa umma, ni moja katika adhabu za Allah kwa umma mijadala. Fa fi Sunan Tirmidhi wa Ibn Majah min hadithi Abi Umama radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma dhalla qaumun ba'da huda, ma dhalla qaumun ba'da hudan kanu alayhi illa utul jadal, hawajapotea watu baada ya muongozo waliokuwa nao isipokuwa hupewa jadal, mijadala. Ma dhalla qaumun ba'da hudan kanu alayhi, hawajapotea watu baada ya muongozo waliokuwa nao isipokuwa hupewa mijadala. Thumma qaraa, kisha Mtume akasoma ma dharabuhu laka illa jadala, ma dharabuhu laka illa jadala, hawajakupiga kwako isipokuwa mijadala, hawajakufanyia isipokuwa jadala, mijadala. Kwa watu wanapoongozwa hawatakii kufanya mijadala, wanatakiwa wafuate huda, muongozo wa Mtume sallam bila kuacha muongozo huo. Ma dhalla qaumun ba'da hudan kanu alayhi illa utul jadal.